Dadangu Maria na wengineo, tafadhalini note mambo muhimu unayoshauriwa. Hivi vitu huvipati sehemu nyingine kokote isipokuwa ni Reviva tu.
Sawa.
Karibu dada yangu Madam Evelyn.
Asante. Habari za saizi?
Nzuri, habari za kwako?
Salama. Maria, habari za leo?
Salama za uzima.
Salama. Unaishi wapi?
Iringa.
Ah, sasa na nimeingia kwa kuchelewa kidogo, lakini nimesikia kwamba kuna saa sukari yako inapanda sana, alafu kuna saa inashuka sana, sijui ndio hivyo.
Mm.
Sasa utaratibu wako wa kupima sukari ukoje? Labda tuambie, sababu sukari yako haiko stable, unatakiwa ujue umelala ikoje, umeamka ikoje. Wewe utaratibu wako wa kujifuatilia siku kwa siku ukoje?
Kwa kweli niseme uongo, kupima ninapima kwa wiki mara moja labda.
Mm.
Mm.
Hauna mashine ile?
Mashine ninayo ila vipimo vimeisha.
Ah, kwa hali yako sasa itabidi ujitahidi ufanye juu chini ununue vipimo, kwa sababu unapoamka kwanza ujue status ya sukari yako ikoje. Kama imeshuka sana ujue, kama iko juu sana pia ujue. Lazima na sisi tunafanya hivyo kila muda na kila wakati na kila siku. Inawezekana iko juu bado ukaenda kula hivyo vitu vyote unavyokula hivyo ni wanga, tena ni wanga mkali. Hospitali zote na hao wanaotushauri wanatushauri wanataka uishi na hiyo sukari tu, sio uiondoe.
Mm.
Ndio maana nakwambia kula unga sijui uliowekwa sijui nini, vyote hivyo ni wanga.
Sawa.
Mkate uwe mweupe uwe wa brown, bado ni wanga. Kwa hiyo kwanza nitakushauri uwe karibu na vipimo vyako kujua hali yako, kama sukari iko juu, iko chini, na pia uondoe hivyo vitu vyote unavyokula, wanakupotosha.
Mm. Mm. Mm.
Sitaki kuchukua muda mrefu, waliokuambia wote wamekuambia vitu vya maana, kwa sababu sisi ina maana tunakuwa wadhaifu, tunatakiwa tule protein kujenga mpaka misuli yetu tena, lakini wewe unaendelea kuweka tu kile kitu ambacho ni kibaya. Huo wote wanaokushauri ni wanga, ni wanga, ni wanga. Kilo zako ziko ngapi?
Kwa kama hivi mnaniambia mchana nile ugali, sasa nile ugali wa aina gani?
Hapana, twende taratibu tu. Ugali utaupunguza kwa kiasi kikubwa, zaidi hizo mboga, zaidi protein, zaidi matunda, zaidi salad. Utakaa vizuri, wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu sukari yako bado iko juu sana. Unatakiwa angalau uishushe ikae level fulani, ndio uje utamani tena wanga. Afya yako ikoje? Kilo zako ziko vipi?
Kilo zangu nilipima ikawa 50 na 50 na
Ah, imepanda. Kabla ya hapo ilikuwaje?
ilikuwa 68, 67.
Ah. Na sukari yako hiyo bado huko hatua za awali sana. Kwa hiyo mimi nitakachokushauri, kila kinachoelekezwa hapa ukisikilize na ukifanyie kazi, na maji ya kunywa pia uyanywe mengi, kwa sababu maji yanasaidia pia kupunguza sukari mwilini mwako. Sukari inapokuwa iko nyingi, unapoona unatapika, unafanya nini, kwamba sukari kwako iko nyingi sana na unaendelea kuipandisha kwa kula hivyo vitu. Asante.
Asante.
Asante dada yangu Madam Evelyn kwa ushauri wako mzuri na special, yani umegusa anga zote, sile sehemu wenzako ameacha, wewe umezigusa zaidi. Nimkaribishe Bi Halima. Bi Halima, karibu.
Haya, asante sana dokta. Habari zenu nyote, dada Maria, habari yako na pole kwa kuumwa.
Asante.
Dada Maria, mimi nikutie moyo tu kwamba una muda mfupi tangu ugue sukari, ikiwa utaifanyia kazi basi haya ulioambiwa hapa, basi utapona haraka sana bila hata hizo dawa ambazo kuwa umepewa huko hospitali.
Mm. Mm.
Lakini usiziache, endelea na dawa zako kwanza, lakini chakula kama ulivyoshauriwa na waliopita, basi ushauri ndio huo huo ushike asubuhi unapoamka, kwa sababu pia inaonekana una gesi kwenye tumbo lako. Kwa hiyo tumia maji ya uvuguvugu, hayo muhimu sana.
Mm.
Jitahidi sana maji yawe ya uvuguvugu. Unaelewa uvuguvugu eh?
Eh.
Ehe, moto moto kidogo hivi unywe, alafu utafute na kikombe cha chai pia baadaye unywe kikombe cha chai bila ya sukari. Sukari usiiguse kabisa. Kunywa chai ambayo kwa ina viungo, kwa mfano vilivyokuwa haviongezi gesi, kwa mfano mchaichai nahisi inaweza kuwa ni mzuri, iliki inaweza ikawa nzuri, mdalasini nafikiri sina hakika, lakini mdalasini pia unaweza ukaweka.
Mm.
Hebu weka hivyo viungo ikisha kunywa. Alafu tena kuna huu mti unaitwa wa Kihindi, mvuje. Unajua mvuje huko huko?
Mvuje huku mvuje hamna.
Hamna, eh?
Mm.
Basi kama hamna, kwa sababu huo unasaidia sana katika gesi pia nao, lakini hata hivyo vitu vingine pia navyo vinasaidia katika kupambana na gesi tumboni. Lakini maji ya kunywa ukinywa sana, ukinywa vizuri, basi yanasaidia vizuri sana. Na kila wakati wewe kunywa yale maji ya uvuguvugu, usinywe maji yaliyopoa sana, kwa sababu una gesi tumboni kwako. Asubuhi katika mlo wako kula parachichi, au hakuna huko Iringa?
Yapo.
Si ya hapo basi, muhimu sana parachichi. Kula parachichi kama na tango yapo, kula asubuhi pamoja na hiyo kachumbari ulioambiwa, lakini na hivyo vitu usivikose. Ukila hizo mboga mboga hizo ukachanganya hapo na bamia, ukaweka kama kuna nini nyanya chungu, kuna bilingani, basi hayo ukila hayo ukichanganya changanya mboga mboga hizo na mchicha, basi utajikuta umeshiba, wala usiwe na wasiwasi. Si lazima sana unywe huo uji ule ugali.
Sawa.
Wewe asubuhi tu chakula chako ni mboga mboga hizo na hizo nini tunaita mboga mboga, lakini pia unakunywa na maji hayo, chai kidogo hiyo tuliosema hapo unywe, alafu tena na parachichi hilo tafadhali sana na tango. Tango linasaidia sana katika masuala ya gesi sana sana. Kwa hiyo jitahidi sana matango kula kwa wingi, kwa sababu inaonekana wewe tumbo lako lina gesi, itakusaidia. Mungu atakusaidia sana, atakusimamia inshallah.